Nini mbaya?
Baby.
Babe. Babe. Eh. Sawa. Babe. Come fresh. Rama hapa ametembea na mpenzi wake. Kuja kumtembelea hapa. Nataka hapa kwa muda mfupi tu alafu ataondoka. Eh.
Salamu. Karibu. Mbona mapema sana?
Madharura fulani imetokea kazini, kama tunaamshwa kwa muda mfupi.
Ndio kwa nini kwa simu?
Ah, kuna sijali, nitakuelezea nishapumzika. Sawa mpenzi wangu.
Sawa, nakupenda hivyo.
Nakupenda pia.
Nisikilize sawa. Nisikilize basi. Najua Richa amekukosea sana sana tu. Lakini shemegi yule namjua.
Hapana kaka.
Hii ni ndoa imedumu kwa muda mrefu. Tuiokoe hii ndoa kwanza, alafu mambo mengine yatafuata. Sawa. Nisikilize, niamini mimi, kila kitu kitakuwa sawa.
Hapana kaka.
Wewe si unampenda? Wewe si unampenda? Yeye pia anakupenda. Tulia, mambo yatakuwa sawa. Yule ni mkewe, nisikufiche, yule ni mkewe kabisa wa ndoa. Sawa. Niamini basi. Nakuomba nisikilize, nisikilize.
Niache.
Shemeji mimi nimeishi naye hapa, namjua. Ana vurugu sana akijua. Wakaka, vipi kwema?
Kwema kule, lakini shemeji yako usilete noma. Sawa. Anataka sahi. Ona udada. Mtiti kama ni wako. Yaani muigize kama mpenzi wako. Asije akafahamu.
Lakini uongo. Kuigiza kaka, uongo. Uongo kaka.
Kama siku mbili tatu hivi atakuwa sharudi. Maana kuna mpango wa kubeba.
Yes, babe.
Sasa mpenzi, nikuulize.
Nabi.
Upe kuhusu Rama, swala lake la kupata kazi limefikia wapi?
Usalama swala la kutafuta kazi si mbaya sana, manake alienda kuta, lakini akaambiwa ndi baada ya wiki 2, sijui kama endaje, yani baada ya hapo.
Sawa, alitaka tu kujua. Haina shida, tuendelee kwa hapo mpaka tena utapata kazi.
Sawa.
Alafu ile biashara yako ulitaka kufungua imefikia wapi?
Swala la biashara.
Iliendaje?
Ona sasa tena nataka kusahau hivyo, angalia. Nataka nitengeneze juice. Sawa.
Jinsi gani?
Si mwenyewe unaelewa avocado nipenda mimi.
Avocado. Acha nimtafutie na kuletea.
Mimi ni misi yako.
Oh.
Uko tengenezea yako.
Nakutengeza. Okay, sawa. Nakuletea.
Okay, sawa.
Haina noma. Wewe nenda tu.
Nenda nje, chukua siku kadhaa ufanye mapumziko. Yangu ameanza kunishika mkono wangu.
Naona kama hauko sawa, kuna tatizo.
Ndiyo, mi sipo sawa.
Shida nini?
Mi nimechoka.
Kuchoka vipi yani?
Haya mambo ya kuigiza, nitaigiza mpaka lini?
Najua kweli umechoka, lakini sasa tutafanyaje? Inabidi ukubaliane tu na hii hali. Mwisho wa siku yataisha tu.
Mi kaka nimechoka, bora tu niende nyumbani.
Hapana. Nipe muda. Vumilia tu kiasi. Naamini mambo yatakuwa sawa.
Sasa hivi.
Salama shemeji, kwema?
Kwema, naona nimetulia.
Bana, angalia kipindi hapo. Karibu.
Hapa.
Sogea basi nikae.
Sasa ukae wapi? Si utulie.
Sogea nikae. Mbona kwa hivyo?
Ukae wapi sasa hapo?
Roho mbaya.
Aha, hamna.
Sogea basi.
Hapana, sitaki.
Sawa, nataka mimi nikae.
Nikajua shemeji.
Hapana, sio mimi.
Sawa.
Sioni na kuchekea basi kadhani eti penda sana venye inafanyika hapa ndani. Hapana.
Sio tulie.
Ni haya mambo ya kuigiza bana, amenichoka.
Sasa shida yako wewe unarudia kitu kimoja wakati wote huo. Si nikwambia tu ni kwenye siku mbili tatu mambo yatakuwa sawa.
Ah, nimechoka.
Sawa basi naomba muda kidogo. Mambo yatakuwa sawa.
Hapana.
Hivi Rama ni mwanaume wa aina gani? Na mbona ananijali kiasi hiki? Na je, ana mpenzi? Na kama hana mpenzi, waweza nifaa?
Emma. Emma.
No.
Ulikuwa mbali sana kimawazo. Vipi, kuna tatizo?
Hapana kaka.
Kumbe unajua mimi unaweza kuniongelesha. Nani mwingine unaweza kumuongelesha kama si mimi? Kumbuka si wawili ndio tupo hapa ndani. Hebu niambie basi, kuna shida?
Rama, kuulize, watokea wapi
Mimi natokea kijiji fulani huko mkoani chaitwa Mabezo.
na unafahamiana vipi na Rich?
Rich ni rafiki yangu sana. Ni zaidi ya rafiki, naweza sema ni ndugu.
Oh.
Tumeishi wote, tumekuwa wote, tumesoma wote. Hivyo baada ya kumaliza chuo, yeye alibahatika kupata kazi huko mjini na akaanza maisha yake huko. Hivyo kwa kuwa ni rafiki yangu, nikamuomba nije niishi hapa kwake, niendelee kutafuta kazi mpaka pale nitakapoimarika kimaisha, basi nami niwe na nyumba yangu, niendelee na maisha.
Na uko na mpenzi?
Swala la mpenzi dadangu, kwa sasa sijatulia bado kuwa na mpenzi. Sio kwamba sitaki mpenzi, ila ugumu wa maisha ndio changamoto. Naogopa ni mtongozi dada wa watu alafu asifaidike chochote na mimi, hivyo naogopa sana. Lakini pindi maisha yangu yatakapoimarika, basi nitatafuta mpenzi na maisha yataendelea.
Sawa kaka, mi nimekuelewa na nikwambie mimi na Rich tulikuwa wapenzi, na wakati nilikuwa na Rich nilikuwa sifahamu kama uko na bibi. Sasa ile hali ya kwa bibi yake amerudi, yaani hapo ndo nilipojua kwamba Rich yuko na bibi na lakini nilikuwa sijui kama uko na bibi. Sawa tu, but sina la ziada kwa sababu
Sawa, ishia hapo. Najua ni uchungu gani na maumivu uko nayo moyoni kuhusiana na hili swala. Sio wewe tu, hata ingekuwa mimi ama hata mtu mwingine asingeweza kuyavumilia. Ila nikushukuru kwa kuwa umeamua kuiokoa ndoa yake. Tukiamini ni kwamba wewe pia utapata mwanaume atakayekupenda, utakayempenda na pia mtakuwa na familia yenu. Ila pole sana. Hapana. Usilie, usilie Wema. Usilie. Ni sawa, najua unampenda na najua una maumivu sana, lakini usilie. Ni kweli ni uchungu, ila ndio hivyo sasa, ishatokea. Utafanyaje? Nyamaza basi, usilie. Usilie, nyamaza. Usilie. Pole sana. Nakuhurumia sana. Basi nionyeshe kwamba umenielewa. Sawa. Usilie. Sasa tufanye hivi. Kwa kuwa una mawazo, mimi naona tungefanya kitu ili uondoe mawazo. Wewe unapendelea mchezo gani?
Cheza kamari.
Ah, kamari. Basi kamari mimi ninazo. Acha tucheze. Hizi hapa. Ah, zigawane sasa. Ujue mimi huu mchezo mimi hatari wewe.
Hey, mi ndo kiboko.
Ah. Wewe zigawane tu alafu tuone. Mimi ndo nitachukua hizi. Ah, naomba hizo.
Ah, mi nishakufunga.
Naomba hizo, naomba hizo, naomba hizo.
Ah, mi nishakufunga, hapana.
Ah, sawa.
Atende.
Utaanza.
Ngoja nianze.
Sawa.
Ewe, nishakula na mimi. Ah, nishakula, ona nishakula.
Wapi wapi wapi. Du.
Hmm?
Ila sawa.
Ladies up in here tonight. No fighting. We got the refugees no fighting. No fighting.
Hello.
Babe.
Sawa, asante. Ah! Hey, jamani.
Fanya taratibu.
Sina vipi hapo mama mia.
Naumia.
Alafu baby,
Yes.
kuna kitu nilikuwa nikwambie. Lakini nimesahau kukwambia toka kitambo, lakini muda bado uko.
Niambie.
Kuna kitu fulani hapa nataka nifanye, lakini pesa yangu haifiki. Nataka uniongezee.
Si ni juzi tu nilikupea pesa. Ulipeleka wapi? Si ni juzi tu.
Sawa masuala ya juzi hayo. Masuala ya juzi yanalingana wapi? Oshe, mimi mwanaume bana. Sawa.
Hata kama
Hata kama nini, isitoshe angalia fanya hivi. Hiyo pesa nipe nipe. Maana mimi najua uko nayo. Sitaendaje sasa?
nakuwekea.
Hapa. Sawa.
Tayari.
Yes. Confirm. Sawa. Sasa. Anyway basi. Basi.
Okay.
Anyway.
Tina, abe dada. Naomba maji ya kunywa. Wewe unakaa uko na wasiwasi. Kila kitu iko sawa? Ndio. Okay, sawa, asante.
Alafu Wema, muda mwingi nakuona sana ukitazama hiki kipindi. Vipi, unakipenda?
Nakipenda sana.
Mimi pia nimetokea kukipenda sana. Kwanza najaribu kufuatilia historia ya yule mdada anayemfukuzia yule mwanaume. Inanifurahisha sana.
Ndiyo, hata mimi nakipenda sana. Rama. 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 Nini mbaya sasa? Rama. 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 Shika maji. Mbona wacheka?
Kumbe unanijali hivyo? Wala sina tatizo lolote. Emma, muda huu wote ambao tumekuwa pamoja, Nimegundua wewe ni mwanamke mwema sana kwangu. Nikisema hivyo ni kwamba una vigezo vyote ambavyo mwanamke anafaa kuwa navyo kwa mwanamume. Ukweli kama hali hii ndio utakaokuwa nao, kila nitakapopata tatizo basi hiyo ni kumaanisha unanifaa sana. Emma, nakupenda. Nakupenda sana.
Sawa, pia mimi nakupenda pia. Alafu haya mambo ya kunigizia bana, umeshtusha.
Pole.
Mume wangu,
Niambie.
unajua bado siku kidogo nirudi kazini.
Ah, naelewa.
Nimekaa nikafikiria tuwe na out. Mimi, wewe, Rama na mpenzi wake Emma.
Yaani unajaribu kumaanisha nini hapo?
Out ya kifamilia.
Oh. Sio mbaya. Lakini kipande wangu mimi, yaani ningependa iwe yangu mimi na wewe. Sababu mimi na wewe ndo kichwa. Umeelewa? Na huwezi jua sahihi fikra zao ziko vipi wao. Unaweza ukashtua pia, maanake ghafla sana hii. Umeelewa?
Sawa. Wangu kashaamua. Haina shida.
Eh, mimi ndo kusema. Kitu cha familia.
Ah, nimekushika. Ulikuwa unajidai
Nilikuwa nimechoka.
Ndo bado kabisa sasa. Kiko wapi sasa? Oh, mimi nina mbio. Sijui nini haya. Kumeendaje? Kaa tayari masikioni yangu.
Wewe subiri. Subiri tupumzike.
Ukimbia dakika moja tayari ushachoka. Haya, mimi nipo. Anza tena uchokozi.
Ah.
Haya. Pumzika.
Kwa nini unatoa taarifa za uongo mbele za watu wote?
Eh. Ndugu yangu unafanya pale haya?
Hamna.
Sambo gani haya?
Mume wangu, shida ni nini?
Acha niwaambie, wacheze kama watoto wanacheza tu pilo hapa ndani bana.
Wacha wa enjoy, sisi tunataka kuenjoy.
Unatakiwa kuongea kama vile unatafuna maneno, zungusha ulimi. Ni kawaida mkutano.
Samahani kaka.
Bro. Ndugu yangu unafanya hapa ndani. Nilikwambiaje mimi? Fanya tu kuigiza na mpenzi wangu. Nilikwambia tu fanya kuigiza, kuigiza tu peke yake. Ukumbuke. Eh? Nilikueleza kila kitu, na mimi unajua kila kitu. Mambo ni mpenzi wangu.
Nalitambua hilo.
Si kama alitambua, mbona sahihi?
Makubaliano yetu hayo. Unataka kunisaliti ndani ya nyumba yangu. Mimi najua tokea mwanzo yani kitu wangu nafanya hapa ndani hapa. Mimi navumilia sababu ya mke wangu. Lakini sina raha na nyinyi kabisa hapa ndani. Ndio bado fanya tu kuigiza tu peke yake.
Lakini hata wewe ungeweza kaka. Huko kuigiza sasa ndo lishatokea hili tuna
Angalia, asikia. Wewe rafiki yangu kisema kama bro wangu. Unajua hilo.
Najua vizuri sana.
Unajua hilo. Itaanzaje yani mpenzi wangu nilikuwa naye huyu, nilala naye mbele yako yani unajua kabisa. Nyumba moja hii, nyumba moja. Ndio hiyo mpenzi wako naye.
Na ndo lishakuwa sasa hilo kaka. Hatuwezi kulibadilisha tena.
Eti? Semaje?
Alafu unavyoendelea kufanya hivyo ndo shemeji atasikia sasa ile maneno.
Asikie asisikie. Tabia iko hapa ndani. Hakuna cha mapenzi wala nini. Usizime data, huyu mpenzi wangu. Umeelewa hivyo?
Sasa una kaka mfanya. Ndio ananichanganya sana.
Bila shaka. Mimi mwenyewe kufurahia.
Bana.
Kila kitu kiko sawa? Ndio, kiko sawa. Naona.
Naona pia kama nimependezana sana na kaka.
Ah, kawaida.
Alafu shemeji, hizo safarini kwako huko, hizo nchi unazoenda, vipi hali ya uchumi?
Uchumi iko sawa.
Nilikuwa nafikiria kama naweza pata kazi huku, maana uchumi wa huku umekuwa ngumu sana.
Wewe unataka kwenda ama ni hema?
Nilikuwa nafikiria hiyo.
Unataka kwenda ni vigumu, pengine hema.
Hema tena. Unaweza niacha kweli uende? So,
Sikule.
Asante.
Sasa baby.
Yes.
Jana nilipata simu ya kazi, nafaa kurejea kazi Jumatatu.
Eti?
Nafaa kurejea kazi Jumatatu.
Jumatatu hii kesho ama ukija wewe?
Hii ya kesho tu.
Una ghafla hiyo.
Yeah, pia mimi sikuwa nimetarajia but
Nako tayari kwenda.
kwa sababu ni kazi.
Ningependa kuambia tu kitu kimoja. Kifika kazini zingatia mambo ya kazi.
Miss.
Mimi sasa hivi. Sisi unajua kuna video call. Na sio mwenyewe lakini sura yako itakuwa naona. Ndio.
Utasaidia? Paka.
Msaidie tena.
Ndio.
Pesa kwa. Si shida. Application kwa escort.
Sawa.
Na
nakuona
ndio
inabidi nimpikie. Wewe uko ukae utulie, mimi nipikie sawa. Sawa. Tulia hapo sasa, mimi ndo Hivi hivi yani.
Hivyo.
Kwanza nikwambie. Unaje weekend?
Sawa pia mazingira.
Sehemu gani nzuri unaijua ambayo tunaweza tukaenda tukaenjoy?
Yote tu unaona iko sawa.
Sawa. Unajua nilikuwa nafikiria nini? Nilikuwa nafikiria hii weekend tutoke angalau bana tukabadilisha mazingira.
Eh! Kitu gani sasa hapo? Mambo gani haya? Eh?
Hizo hizo
Takuvunja.
hizo hapa. Shamaliza kunitayarishia nguo zangu eh? Nitatoka si kitambo.
Ndio.
Sawa sana. Ah, shemeji huyo.
Niambie.
Haya, vipi tena? Mbona mabegi makubwa makubwa wapi?
Ah, sijakwambia hapo awali. Nitakuwa kazini mida hii.
Ah. Mbona kama ghafla alafu?
Tunaelewa tena.
Sawa bana, Mungu akutangulie huku unakoenda. Uwe na safari njema.
Sana.
Sisi pia tutakumisi shemeji.
Mazozo vituko zenu.
Ah, wacha wewe. Ila ndio hivyo.
Usindikize, sijachelewa.
Eh.
Eh.
Basi
Tamini si vituko vyao.
Sija.
Haya, sawa Ema. Sawa.
bye. Ah, bye.
Baki salama.
Ah.
Bye.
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 Shemeji bye.
Bye. Bye.
Shemeji bana.
Muona sasa? Mke wangu ameenda. Sawa. Sasa ameenda kazini. Nakurudisha mpenzi wangu sasa.
Ah. Kama kuhusu Wema basi mchukue.
Mpenzi wako nani wewe? Ha?
Ndio wewe.
Mimi ni mpenzi wako? Wakati huo wote. Sasa ndo najifanya eti mpenzi wangu hauna hata haya.
Sikilize basi. Sawa, hii imetokea. Yule mwanamke mimi simpendi. Nakupenda wewe, ndio maana yake kutoa huko kuleta hapa ndani.
Wanipenda mimi?
Ndio.
Yaani mpaka wafurahisha. Sikia nikwambie Rich, mimi sikupendi, nampenda Rama. Umesikia?
Eti?
Sikupendi, nampenda Rama. Sijui kama wananielewa.
Sikilize basi. Wewe ndio kitu kimoja peke yake. Sawa. Mimi nakupenda. Yule mwanamke nilipenda tu pesa zake, pesa tu peke yake na kazi.
Kwa hiyo ina maana pesa ndio maana penzi langu mimi na
Rich. Niambie ni kitu gani unakosa kwangu? Ni kitu gani unakosa kwangu? Mpaka unaamua kunifanyia unyama huu ndani ya nyumba yangu.
Samehe baby.
Kama ulikuwa unipendi si ungeniambia? Kwa nini unipotezee time?
Samehe.
Nikusamee kwa lipi? Nakuuliza wewe, nikusamee kwa lipi? Ni kitu gani kwangu unakosa? Ni kitu gani kwangu unakosa? Jaribu kuniambia ni kitu gani kwangu unakosa.
Hakuna.
Na sasa mbona kama hakuna, mbona unafanya hivi? Ama sikuridhishi pengine? Si ungeniambia? Unafanya vitu hivi ndani ya nyumba yangu. Nguo nakununulia, chakula unakula, unalala mahali pazuri. Ni kitu gani ulitisha kwangu kata kukupea?
Nisamehe basi.
Sasa mwanaume gani? Nimekuhudumia kwa kila kitu, tena bado unanisaliti. Tena kwa nyumba yangu.
Nampenda kwa sababu ya pesa. Kwa sababu ya pesa.
Samehe basi bibi.
Nikusamehe kwa lipi? Tafadhali usinishike. Sawa?
Samehe.
Kama unathamini upendo wangu kwako, usingefanya vitu vyote vyenye unafanya hapa kwa nyumba yangu. Umenisikia? Sitaki hata kusikia hata neno lako hata moja.
Nielewe basi bibi.
Achana na mimi. Na wewe Shemrama. Hivi vitu zote zinaendelea kwa nyumba yangu na umetulia, siku zote unajifanya mwema, shemeji shemeji. Unajua kabisa kakako hanipendi. Unaigiza, unakubali kuigiza kwa nyumba yangu. Shemeji shemeji, kwa lipi? Na wakati unajua kabisa kakako hanipendi.
Ah, samahani shemeji.
Samahani kwa lipi?
Unajua nilitaka kuiokoa ndoa yenu.
Ndoa gani? Mbona sasa hukuniambia?
Haikuwa rahisi hivyo, haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi. Sasa sikiza nikwambie. Sitaki kusikia neno lolote kutoka kwako. Umenisikia?
Dakika moja.
Dakika moja, hiyo dakika moja tumia kwenda kupaki kilicho chako kwa nyumba na utoke. Wewe na wewe mpenzi wako kama ukaigize huko nje, si kwa nyumba yangu. Umenielewa?
Shemeji, ni hivi.
Shemeji yako nani? Kama nikwambia shemeji yako ungeniambia. Kwa nini unifiche?
Nisikilize basi shemeji, dakika moja.
Sitaki kusikiliza. Nadhani nimekwambia, katoa kilicho chako na uondoke. Wewe na mpenzi wako wewe mkaigize huko. Sitaki hata kuwaona.
Lakini ungenisikiliza.
Si
Haya yote ni
hujanielewa ama?
basi.
Aya, kachukue. Kachukue kilicho chako na uende. Na wewe mwanaume usikuwa na haya. Ha? Kila kitu nakupa. Sasa na wewe toka kachukue kilicho chako, ufuate huyo wema wako huko nje.
Hebu kunielewa basi.
Nikuelewe kwa lipi? Ungetaka nikuelewe ungeniambia tokea mapema. Sawa?
Nisamehe.
Nikusamehe kwa lipi? Sita
Nisamehe basi bibi.
Rich.
Nakuomba nisamehe.
Kila kitu nilikuwa nakupatia. Kila kitu nilikuwa nakupatia ni mwanaume gani mwenye uridhiki wewe? Ha? Kama kwa siku hizi ungesema.
Please, nisamehe.
Sitaki.
Nisamehe basi.
Achana na mimi.